Ona sasa, badala ya sisi kukaa na kuanza kupanga ni namna gani tutaanza mashambulizi katika hili tatizo ambalo tuko nalo, una kazi ya kila wakati, yani kuongea tu. Angalia sasa, tumeitwa polisi, hatujui hata tumeitiwa nini. Je, tukikuta yale mambo yameshabadilika, tutafanyaje? Nani ambaye atatusaidia? Unaona kuna mtu yoyote ambaye anaweza kutusaidia? Sikiliza nikwambie Wilfred, wewe umeendeshwa na hasira bila kufikiria mimi na wewe tunatakiwa tufanye nini. Sasa hivi tunaenda polisi. Haya, tuseme huyo bwana Nantes ameelewa kwamba sisi ndo tulikuwa chanzo la tatizo lake. Unafikiri anaweza kutusamehe? Unafikiri kwamba tutapona katika hili? Jamani, wakati mwingine mtu unatakiwa uwe hata na akili ya ziada, uweze kufikiria. Sio kila wakati tunatakiwa tupiganie piganie ama tupigane. Wakati mwingine tunatakiwa tuwe smart kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kutoka katika shida. Angalia sasa,
Unajua siku zote mmaliza ugomvi ndio wanayeonekanaga kwamba ndo mwanzilishi wa ugomvi. Mimi sijaona kitu ambacho nimefanya cha tofauti. Mimi ni mwanaume. Siku zote umekuwa ukinidanganya na kunizubaisha. Angalia sasa, nikwambie tu, mimi mtoto wangu yuko wapi? Bora hata we mtoto wako amelelewa katika maisha mazuri. Mimi nilimtupa binti yangu hata bila kwenda kumtizama, na wala sikujua kitu chochote huko anakoendelea. Halafu leo hii unaniambia kwamba wacha tuende huko tutajua ni nini. Unakuja una kazi ya kunipigia kelele tu, tutakijua huko huko. Kama maharage yameshamwagika na ugali pia umemwagika, wacha tuende tukatumikie kifungo. Kwanza hii dhambi nimekaa nayo ni ya muda mrefu sana, nikwambie tu. Kila nikimwangalia Bwana Nantes naona kabisa kuna dhambi ndani yangu inayonihukumu. Unaniambia kitu gani wewe? Unaniambia kwamba mimi unafikiri hata moyo tena unasikia kusema kwamba naogopa?
acha kujidai kwamba wewe ndo umepandwa na mashetani na umekasirika kuliko wanavyokasirika watu wengine. Nikwambie tu, mimi Hilda sitobeba hayo matatizo unayosema, na huyo bwana Nantes atanionyesha vithibitisho vyote endapo ikitokea jambo kama hilo. Mimi sikufanya na sikuwepo na wewe. Kwanza nilikuwepo ni mjamzito, nawezaje kuweza kumuua mtu? Nawezaje kufanya hivyo? Mama mjamzito anaweza kuuwasha moto? Sasa uko gerezani utaenda mwenyewe, nikwambie tu. Na kwa taarifa yako, wacha kujidai kama kijibwa kinachokuwa kinakazana kionekane kwamba chenyewe sasa kina makali, wakati unajua dhahiri wewe una mtoto, mimi nina mtoto. Ukatoka na miguu yako hapa ya kushoto yote unaenda kumwambia Mira kwamba mimi ni mama yake. Ulifikiri kwamba nitaogopa ama mtoto anaweza kunipeleka?
Kwa hiyo ulitaka aendelee kufurahia maisha ya watu. Wacha nikwambie, kama umeamua kuharibu kila kitu, nikwambie tu na mimi nitaharibu kila kitu. Yaani kila kitu kitakuwepo juu chini, juu chini, kushoto kulia, na sitoruhusu hata mara moja, hata mara moja nakwambia, hicho unachotaka kitokee kiweze kutokea, hatorisi chochote. Najua ndio Bwana Nantes inaweza kuwa ngumu yeye kuweza kuwapata watoto wake, lakini nikwambie tu, na huyo Mira pale atatoka kapa kama si mtoto wangu. Unajua nimempigania kwa kiasi gani. Mimi ndo mshauri mkuu wa Bwana Nantes, ampeleke nje ili akasome, apate elimu nzuri na aweze kujipigania. Lakini nikwambie tu ukweli, huyo mwanao kwa sasa hakuna kitu chochote anaweza kufanya, hata hiyo ofisi yenyewe hana chochote anachoweza kufanya hata kidogo. Tena wewe kuwa makini na mimi, kwa sababu sasa hivi nimebadilika.
Unakuja nyumbani kwangu saizi Mira? Mira, ni nani huwa anafanya hivyo nyumbani kwangu sasa hivi? Sikiliza nikwambie, sikukulea katika mazingira ya kunijia muda na wakati wowote unaotaka. Hii ni nyumba yangu, sio nyumba yako, wala hakuna mtu ambaye anatakiwa nipe oda hapa. Nilikuambia nataka uwahi utoke kazini mapema kwa sababu nina maongezi nataka kuongea na wewe. Ulikuja mapema, ina maana umenidharau kwamba naweza kukuambia kitu chochote. Mira, ulikuwa unajua nataka kuzungumza na wewe kitu gani? Halafu wakati mwingine mtu mzima anapokuambia jambo, baba yako ambaye unasema ni baba yako unayempenda kwa dhati, unaweza ukamvunjia heshima. Ile ofisi ni ya kwangu na mimi ndo ambaye nimekuambia utoke mapema uje nyumbani, nina maongezi na wewe. Alafu what did you do? Umenidisobey.
Yaani ngoja nikwambie, yaani mimi nimetoka huko na marafiki zangu. Niache kukaa na marafiki zangu we, ninywe pombe, ninywe pombe we. Halafu unajua nini, wacha unafiki. We unajua kabisa mimi sio mtoto wako. Au unataka kufanya mambo mengine. Na nikwambie tu ukweli kwamba huko nilipotoka nimepata habari nyingine kwamba mama yangu mimi ni mtu mwingine na mji wa mama yangu. Alinipeleka pale, unajua kufanya nini pale kituo cha watoto yatima, ili niweze kupata libaba libosi kama wewe uweze kunitunza vizuri jamani. Na unajua nini? Mama yangu alikuwa na akili. Yule mwanamke alikuwa na akili.
Unasema nini Mira? Mama yako ni nani? Na umesema kwamba ana akili. Huyu mwanamke ni nani? Eh? Wewe, ina maana marafiki zako ni muhimu kuliko mimi baba yako ambaye nimekuambia uje nyumbani nina mazungumzo na wewe? Umeanza kunidharau sasa. Unajiona kama sasa umeanza kuota pembe, si ndio? Najua hili ni tatizo la shangazi yako kuweza kukupatia kichwa na kuweza kujiona kwamba wewe unaweza ukawa na majibu ama ukawa unaweza ukafanya kitu chochote kile, bila kusahau hii ni nyumba yangu na mimi ndo ambaye napanga rules na regulations za hii nyumba. Unataka kujifanya kwamba wewe sasa ni mtu ambaye unaweza kuamua maamuzi yako. Sasa nataka uniambie ukweli, la sivyo utarudi huko kwenye pombe ambapo ulipotokea. Huyu ni nani ambaye amekuambia kuhusiana na mama yako? Na nataka kumjua huyu mama yako ni nani. Sitaki.
Nilijua tu utapiga kelele, utapiga mayowe. Mimi mama yangu unajua ni nani? Mke wa rafiki yako wanamwita Wilfred, mke wake ndo mama yangu mzazi.
Hilda ni mama yako mzazi? Nimeelewa sasa kwa nini Wilfred alikuwa karibu na mimi na kuniambia vyote ninavyotakiwa kufanya juu yako. Nimeelewa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Aha. Na nimeelewa ni kwa nini Wilfred alikuwa ananiambia kwamba nisiwatafute watoto wangu ili mradi niendelee kukaa na wewe. Hapa sasa nimepata kupata akili. Nimechezewa mchezo mchafu.
Bwana, mi sijui unachokizungumza ni nini. Mimi ninachokitaka nikalale kwa amani, nijifunike kama dunia haipo tena kwangu. Yaani nilale na kesho nijikute kwenye ndoto mpya. Lakini unajua nini? Wewe ni kidume, naweza hata kuolewa na wewe. Nikwambie tu, kwa sababu una mapesa na huna watoto, na mimi ndo mtoto wako pekee niliyopo. Huna budi kunipenda kwa dhati kabisa.
Nenda kalale. Kesho asubuhi na mapema nataka kuzungumza na wewe. Nakwambia kama mama yako ni Hilda, utatoka nyumbani kwangu na kwenda kwa mama yako, kwa sababu siko tayari kuweza kulea huu ujinga wa namna hii.
My dear, sikiliza nikwambie. Najua ni kwa kiasi gani ambavyo umeumizwa. Nimekuleta hapa ili tuweze kuongea, wifi yangu kipenzi. Mimi nakuona kama mwanamke shupavu, mwanamke ambaye umeweza kupigana na magumu mengi mpaka hapa ulipofika. Mwajuma, najua baba yako amewakosea wewe pamoja na kaka yako, lakini hebu mwangalie ule mzee anavyoteseka. Amekuja nyumbani asubuhi na mapema kutaka kujua mmeamkaje na mnaendeleaje. Ni kwamba ni mtu ambaye anawajali na kuwathamini. Umekubali kusikiliza upande wa baba yako?
Ni kwa nini aliyoyafanya hayo aliyoyafanya? Mpatie nafasi wifi yangu. Sikulazimishi, hapana. Wala sitaki kuingilia mambo ya familia yenu, hapana. Ninachotaka ni wewe uweze kufikiria kama mimi. Wifi, sikatai kwamba baba yangu ni mtu mzuri, ana moyo mzuri, lakini kinachoniumiza ni kwa nini hakututafuta muda wote huo? Kwa nini aje kututafuta wakati tumeshakuwa watu wazima? Alikuwa na uwezo wa kutangaza popote pale anapopataka na kuweza kutupata. Labda maisha yetu angebadilika kidogo. Hebu mwangalie kaka yangu. Je, angekuwa amekufa ama mimi ningekuwa nimekufa, baba yangu sasa hivi angetupata wapi? Anahitajika kutuomba msamaha, japo ndio najua ana uchungu ndani ya moyo wake, lakini bado hilo bado aliwezi kubadilisha maana kwamba ametukosea. Mimi kila nikijaribu kutaka kukaa na kuanza kumsikiliza kidogo, napata changamoto. Wifi yangu, mimi nakuelewa vizuri kabisa. Hata mimi ningekuwa kwenye nafasi yako, bado ningefanya kama unavyofanya wewe ama kama unavyoamua wewe. Lakini wifi yangu, endapo labda baba yenu angefariki, je, mngekuwa bado mna uwezo wa kumuona kama mnavyomuona sasa hivi? Angalau mmemjua baba yenu, mnajua kabisa ni mtu mwema, ni mtu ambaye ana roho nzuri. Labda aliwalinda, labda angewatafuta kwa kipindi kile. Labda mngekuwa mmedhurika, hamwezi kujua. Tunasema tu labda. Hebu mumsikilize, mpatieni nafasi wifi yangu. Unajua sikio la kumsikiliza mtu ni zuri zaidi na lina maana zaidi kuliko kukaa kimya na kuendelea kuumia ndani ya moyo. Wifi, kiukweli nitajitahidi, lakini sitaki tu kusema kwamba nitalifanya. Nitajitahidi. Na sijui kaka Tobias anafikiria nini, kwa sababu yeye ameumia zaidi nadhani. Na nikimwangalia maisha yake, eti amesaidiwa, namna ambavyo huyu mtoto wa baba aliyemlea anavyoleta jeuri, jinsi ambavyo dada yake baba alivyotufukuza, anavyotuona kama vile wezi. Napata mashaka na wasiwasi pia kama wanaweza kutukubali. Unajua sisi sio kama wao, hatujalelewa katika mazingira ya kitajiri. Sisi unajua maisha yetu ni ya kudunduliza, hatujafundishwa kukaa kitajiri kama wao. Wifi, mimi sitaki tena kuenda kuanza kugombana eti na shangazi ama huyu mtoto wa baba. Da! Mbona mambo yameparangana? Mambo yamekuwa tafrani, vitu havieleweki tena jamani. Kiukweli mimi nimeshindwa kuelewa hata kidogo. Hawa watu mbona wameitwa wote polisi? Kuna nini ambacho kinaendelea jamani? Ni kitu gani hichi kinachoendelea? Huyu bwana tena atanipa pesa mie? Mbona iko kiduka sikioni? Malengo yangu mbona kama hayatimii? Naona tafrani, tafrani, mzobe mzobe. Mambo yashaharibika. Sasa hapa ni mimi tu nijipange, niamue ni kitu gani cha kuweza kufanya. Ila wakifungwa, mimi hapa nitakuwa nimepata nyumba, najitafutia tu hela ya kula. Lakini sasa nitawalindia nyumba. Ikitokea wametoka, labda wamezeeka huko, mi nitaenda wapi? Au niuze hii nyumba wakishafungwa? Nimekuagiza chai muda wote, lakini sijaiona hiyo chai. Ina maana siku hizi mimi na wewe tunalingana? Unasahau kwamba Nana ni bosi wako? Eti unaanza kuniletea madharau. Nimeomba chai kwa muda gani? Nimeomba chai kwa muda gani? Sikiliza nikwambie tena, unisikilize kwa makini kabisa na kuomba. Mimi sio kifaranga na kibaraka kama unachokifanya wewe. Mimi ni boss. Nafanya kazi ambayo inakupatia wewe mshahara. Secretary, unaanza kupanda, mishipa ya kichwa inaanza kukusimama.
Unasahau hata umekaa katika nafasi gani. Unataka sasa kujilinganisha na mimi. Inawezekanaje hili? Inawezekanaje hili? Eh? Eh? Eti ni kitu gani cha namna hii? Bosi? Bosi gani? Mbona simuoni huyo bosi jamani? Eh? Mbona simuoni huyo bosi? Unajua nimejaribu kutafuta huku na kule, mtu mpaka ajivishe maujiko ndo aweze kuonekana tena bosi. Eh? Wewe mwizi wa mabwana za watu, nawe bosi, ama unaiba kwenye kampuni ya mabwana za watu? Alafu nikwambie tu kitu kimoja jamani, Agi, unajua siogopi, na ndio maana nikawekwa pale kama uso wa kampuni. Unaelewa maana secretary ni uso wa kampuni. Bosi pekee ambaye naweza nikamwandalia chai ni Nantes pekee. Nyinyi wengine nadhani mnaweza mkajiandalia wenyewe, na mume wetu kipenzi Wilfred. Halafu salamu zangu nadhani ulizipata kwa mke wa Wilfred, eh? Alikuwa na kelele, alipiga kelele sana. Oh, nilimsikia akipiga kelele kwa mwizi wa bwana wake. Yaani kumbe ni wewe Agi, wakati wote nakaa na wewe na kupita pale ndo ambaye umeenda kusema huo upuuzi. Agi, Agi, unajua umenikosea kiasi gani hivi? Agi, wewe unatumia akili? Yaani sikiliza nikwambie, mimi na wewe hatujamalizana. Ni lazima hili swala lifike kwa bosi mkubwa. Haiwezekani. Unasema nini? Yaani wewe ndio ambao umeenda kuyafanya hayo? Unanitafutia nini lakini? Wewe ulitaka mimi nifanyeje tena jamani? Nifanyeje? Nimeona unamganda sana bwana yetu na mimi pia namtaka. Nataka hivyo vijipesa unavyopewa. Nifanye nini sasa? Nikawasha moto. Moto uliowaka vibaya. Bosi ajue una uthibitisho kwamba ni mimi. Pole bwana. Ngoja uso wa kampuni ukakae kwenye kampuni yenyewe.